Tulisema na bado narudia, Raila Odinga hatasaidia William Ruto mwaka 2027. Ni ngumu sana Mheshimiwa Raila Odinga kumsaidia Mheshimiwa Ruto kuchaguliwa rais tena mara ya pili ndani ya taifa la Kenya. Na leo nataka nikupee taswira kamili na habari kamili ambayo itafanya Mheshimiwa Raila Odinga asimfaidi Mheshimiwa William Ruto kuchaguliwa katika kwenye awamu ya pili ya uongozi wa taifa la Kenya kama rais. Kwa sababu wengi ambao wanadhaniwa ya kwamba walikuwa wajinga, wengi ambao walidhaniwa kwamba hawana akili, wamejua haki yao. Nilisema na narudia kwamba mjinga akirefuka mrefu yu masakani. Tazama hii video.
Sisi tunajua kwamba yule alishinda kura ya urais ni William Samoei Ruto, si ndio? Kama kazi inamshinda, hatutaki watu wa upinzani kwenda kumsaidia. Upinzani ni alternative government. Serikali ikishinda kazi, sisi upinzani tunachukua nafasi hiyo, ama namna gani? Lakini kama mtu amechaguliwa kazi anapata matatizo, na wewe mwenye upinzani unakimbia kuingia ndani kwenda kushikilia, wewe unakuwa ni demokrasia ama ufanye demokrasia? Mambo ya Raila sisi tumeanza kuikataa. Mimi nilikuja hapa nikaombea Raila kura usiku na mchana, nyinyi mnajua. Hakunipatia hata shilingi moja. Mimi mwenyewe nilikampenia yeye. Na for the first time in history Raila akapata kura Trans Nzoia, si ndio? Sasa ameenda kule Nairobi, ameenda kuongea na rais, ameingia ndani ya serikali. Mimi nakwambia wewe Raila, wewe Raila, wewe hauwezi kudanganya Wakenya miaka yote, ama namna gani? Unapambana na Moi, unakushikana na Moi. Unapambana na Kibaki, unashikana na Kibaki. Unapambana na Uhuru, unashikana na Uhuru. Unapambana na Ruto, unashikana na nani? Yeye alikuwa anasema Ruto ni mwizi, si ndio? Kila mahali alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Na Ruto alikuwa anasema yeye ni mganga, si ndio? Sasa mganga na mwizi ati wako pamoja. Watu wangu, Kenya hii inaenda wapi? Nyinyi mnakubali maneno kweli?
Gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya ni kiongozi ambalo amejitokeza kuelimisha wananchi ya maeneo ya magharibi. Na hii ninazungumza kwa sababu tuliona juzi namna mambo ilifanyika kule Kisii, na sasa hivi itaenda kufanyika maeneo ya magharibi ya Kenya. Number 1, Natembeya ameteka nyoyo ya jamii ya magharibi. Iwapo leo hii tukichukua Raila Odinga na Mheshimiwa Natembeya, Natembeya hatamuosha Raila Odinga saa 12 bila kusaidia na mtu yoyote, wala mbunge wala MC wala governor mwingine. Kwa sababu governor huyu anasema ukweli. Raila alitudanganya kwamba William Ruto ni mtu ambaye mkono yake ni chafu, ambalo ni siasa ambayo inafanya Raila Odinga leo hii kila mtu hataki kumsikiza Raila Odinga kwa sababu yale siasa aliyekuwa anazungumuza wananchi hawamtaki leo. Raila alipotuambia kwamba William Ruto ni mwizi, William Ruto hafaidi mwananchi, watu wengi wakaamini. Leo hii Raila yumo ndani ya serikali ile ile rais ambaye alikuwa anadaiwa kwamba ni mwizi, yule yule rais ambaye alikuwa anadaiwa kwamba mkono yake imejawa damu, kulingana na Mheshimiwa Raila Odinga, sio kulingana na mimi, kulingana na Mheshimiwa Raila Odinga. Na nataka nikwambia kwamba wakati wa Kisii wamejiondoa kwa Raila Odinga, tayari umeondoa zaidi ya kura 660,000, ambalo zile kura Raila Odinga alipata mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni kura milioni 6.8, tayari ukiondoa hiyo 900,000 inamaanisha Mheshimiwa Raila Odinga amebaki na kura zaidi ya 500,000, milioni 5 samahani, na laki kama 7 na elfu 40. Ukiondoa mara nyingine tena kura ya jamii ya magharibi, jamii ya Mulembe Nation, zaidi ya kura milioni 3, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amebaki na zaidi ya kura 2,740,000. So ukijaribu kupiga sabu yako ya kwamba jinsi Ruto atasaidika na Raila Odinga, sioni na wala haitafaulu wala haitafanyika, kwa sababu nimekupigia sabu vizuri ya kura ya Raila Odinga aliyepata mwaka 2022 katika kwenye 2,740,000 ambayo Raila amebaki nalo, ondoa tena milioni 1 ya Mkikuyu aliyempigia Raila Odinga mwaka 2022, inamaanisha Raila Odinga amebaki na 1,740,000. So hiyo ndio kura ya Raila Odinga amebaki nalo ambayo ni la Mheshimiwa Raila Odinga. So ukijaribu kupiga hesabu Ruto na Raila Odinga wakijumlisha kura zao almost ni 3,200,000. So ukijaribu kupiga hesabu ya kura ambayo Raila Odinga anaweza kumkabidhi Mheshimiwa Rais William Ruto mwaka 2027 ni 1,040,000. 700,000 hawatampigia Raila Odinga kura. Ila 700,000 kuna maeneo ya Masai Mara ambayo ni jamii ya Masai. Hii 700,000 bado kuna maeneo ya Pwani. Hii 700,000 kuna maeneo ya Ukambani ambayo sikuwa nimetoa. So totally Mheshimiwa Raila Odinga hawezi kumsaidia Rais Ruto kuchaguliwa kwenye awamu ya pili ya uongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu namna jinsi mambo inavyokwenda, wananchi wanataka utendaji kazi. Ndiposa tukizungumza tunajadili moja kwa moja, tunajadili kulingana zile kura Mheshimiwa Raila Odinga alipata ama alikabidhiwa na wananchi mwaka 2027 ama 22 samahani. So nikizungumza ya kwamba kuna Babu Owino factor, kwa sababu Babu Owino pia alimsaidia Raila Odinga kumobilize kura ya vijana comrade. Na sahi Babu Owino na Mheshimiwa Raila Odinga, kuna watu wanajaribu kupiga Babu Owino ili wasifanye kazi na Mheshimiwa Raila Odinga. Iwapo pia Babu Owino pia factor ikitaondolewa kwenye hii kura milioni 1 ambayo imebaki na 40,000, ndugu zangu, William Ruto kama kuna kura ambayo Raila Odinga anaweza kumsaidia nalo ni 500,000, 500,000 vote. Hiyo naamini Raila Odinga anaweza kumkabili moja kwa moja Mheshimiwa Rais William Ruto. I believe 100%. Kwa sababu iwapo Babu Owino atajiondoa, ataondoka na kura zaidi ya 200,000. Hiyo ni kitu ambayo yenyewe iko, ndugu zangu, mtu asikudanganye. Iwapo Caleb Amisi atajiondoa, inamaanisha wanaondoka na kura zao. So mimi jambo ambalo nataka kusema kwamba Raila hawezi kumsaidia Rais William Ruto kuchaguliwa mwaka 2027. Haiwezi. Kwa sababu many people amejua ya kwamba Raila Odinga ni msaliti. So hakuna Mkenya ambaye anasarauka asubuhi kwa sababu Raila Odinga amesema Ruto tosha. Ndugu zangu, afadhali William Ruto achukue Kalonzo kuliko William Ruto kuchukua Raila Odinga. Hii nimesema na yale ambayo nimezungumuza na jinsi ambayo nimejaribu kuweka hizi kura ndivyo ilivyo kura hizo itakazokuwa. Afadhali Kalonzo ako na kura 200,000, milioni 2. So milioni 2 ya kura ya Kalonzo inaweza kuwa deliver kwa William Ruto. But kura zile Mheshimiwa Raila Odinga alikuwepo nayo wakati ule uchaguzi wa mwaka 2022, tayari nimekuwekea hesabu na nimeondoa. Ndugu zangu, ni ngumu Raila kumsaidia William Ruto kuchaguliwa tena, kwa sababu wengi wamechoka, wengi wameamini ya kwamba wamesalitiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. So mimi ningependa kuambia Mkenya, wale ambao wanaamini Raila Odinga, Raila Odinga, William Ruto wanaenda nyumbani Mwaka 2027. Kulingana mimi, simchukii Raila Odinga, but kulingana yale siasa ambayo ipo sasa hivi Kenya, hata mimi nataka kuwa tajiri. Kuna watu wengi ambao wanataka kuwa tajiri, kuna watu wanataka kuwa wabunge ambao ni vijana, lakini katika kwenye chama chake cha Raila Odinga hawana nafasi. Ndio maana nasema, narudia, 2027 Raila Odinga, William Ruto wanaenda nyumbani bila kufichwa, Nyumbani Express. Langu jina ni Mjukuu. Kama mara yako ya kwanza kutazama hii video na kuomba, nipe support ya kusubscribe, like, comment, share. Mungu hakubariki.